Mungu hawezi kuachilia baraka zako kwa sababu bado uko nje, lakini Mungu ataachilia baraka kwa sababu uko ndani yake. Unajua kipindi nasoma Ufunuo hii 22, nasema huko nje, Yohana huyu anaona maono, nasema lakini huko nje wako mbwa. Unajua, nikajiuliza hivi hawa wanaoitwa mbwa au wazimu au wachawi ni watu au ni watu wa namna gani? Huko nje wako mbwa, wako wachawi, wako waongo. Halo, hivi umeuelewa kwamba mstari unazungumza mtu au unazungumza mbwa kama mbwa? Jina la Bwana lituhurumie. Yesu atuhurumie. Yesu atuhurumie, kwa sababu tunapokuwa ndani tunafanyika kuwa wana wa nani? Lakini ukisha kutoka ndani unakuwa nani?
Yesu wangu.
Halo. Mimi ndo nimesema au Biblia ndo imesema? Ukiwa ndani unaitwa mwana, ukitoka nje unaitwa. Ni lazima sasa tuanze kuangalia tusije tukaitwa mbwa. Najua ni jina baya eh. Sasa wewe unapenda uitwe mbwa kweli jamani? Kweli haiwezekani. Kanisa, anza kutafakari upya. Anza kutafakari mwenendo wako usije ukatoka nje ya Kristo. Yesu ana haja na maisha yako. Yesu ana haja na huduma uliyo nayo. Simama katika imani yako. Simama katika mpango wa Mungu.